Sijakuamkia, nimekuuliza shikamoo.
Umeamkia.
Aha.
Sema unataka niitikie mara ya pili.
Dude hivi. Ndugu waandishi wa habari, na tumai mko salama na watazamaji ambao wanafuatilia moja kwa moja kupitia Azam TV na vyombo mbalimbali vya habari. Leo tunayo furaha kubwa hii leo nikijumuika na ndugu yangu Thabit Zakaria Chumwi almaarufu Zaka za Kazi kuelekea katika mchezo wetu wa Mzizima Derby. Kwa nguvu ili kila mtu aweze kuyasikia, kuyapokea na kuyafanyia kazi mabadiliko hayo ambayo yametokea ili kusiwe na usumbufu wa aina yoyote. Badiliko ambalo limetokea ni badiliko la uwanja wa kuchezea mechi. Awali ilikuwa mechi yetu ichezwe katika uwanja wa KMC, lakini uwanja sasa umebadilishwa kutoka uwanja wa KMC kuja uwanja wa Benjamin Mkapa. Imefanyika hivi kwa kujali maslahi ya mashabiki wa mpira wa miguu nchini Tanzania, hususan mashabiki wa Simba na mashabiki wa Azam FC. Sote tunafahamu ya kwamba uwanja wa KMC ni uwanja bora, ni uwanja mzuri, lakini ni uwanja mdogo kuweza kuaccommodate mechi kubwa ya Simba na Azam FC. Na kwa kuzingatia hilo, mamlaka zikatumia busara zote kuhamisha mchezo huo kutoka uwanja wa KMC na kupeleka uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuruhusu na kukubali Simba Sports na Azam tutumie uwanja huu. Sote tunafahamu ya kwamba uwanja upo katika matengenezo makubwa, lakini wamekubali kutupa uwanja huo tuchezee mchezo wetu pamoja na yote ambayo yanaendelea katika uwanja huo hivi sasa. Lakini bodi ya ligi pamoja na TFF kuweza kukubali kuhamisha mchezo huo kutoka uwanja wa KMC na kupeleka uwanja Benjamin Mkapa. Kilichoangaliwa hapa sio maslahi ya Simba, kilichoangaliwa hapa ni maslahi ya mpira wa miguu, na tunapozungumzia mpira wa miguu tunawazungumzia mashabiki ambao wana haki ya kuja kuziona timu zao hizi kubwa mbili zikicheza mechi bora katika uwanja mkubwa zaidi. Kwa hiyo bodi ya ligi pamoja na TFF kwa hili wanastahili pongezi kubwa kwa kuamua kubadilisha uwanja wa mchezo huo. Lakini kwa kipekee kabisa ni washukuru Azam FC na wao kuwa flexible kukubali mabadiliko haya ya ratiba. Vitu viwili kumbuka vimebadilika ndani ya muda mfupi. Kwanza ni uwanja, lakini pili muda wa mechi umebadilika. Imani yetu ni kwamba Azam walikuwa wameshaandaa mpango kazi wa kucheza uwanja wa KMC na walishaandaa mpango kazi wa kucheza saa 10 kamili jioni, lakini ndani ya muda mfupi wameweza kupokea ratiba ya mabadiliko na kuyakubali na kuyafanyia kazi. Kwa hili hatuna budi Simba Sports Club kuwashukuru na kuwapongeza Azam FC kwa ustaarabu na kiwango cha hali ya juu cha kuwa flexible kwa maslahi ya mpira wa miguu. Bwana Zaka za Kazi, naomba ufikishe salamu za Simba Sports Club kwa viongozi wa Azam FC, benchi la ufundi pamoja na wachezaji, ya kwamba sisi Simba tunatambua, tunathamini na tunashukuru kwa nyinyi kuwa flexible enough kukubali mabadiliko haya. Asanteni sana. Nyinyi ni watu waungwana sana, ni watu wastaarabu sana kuweza kukubali mabadiliko haya ndani ya muda mfupi. Umepokea?
Itafika zamu yangu ya kuongea.
Ah, vizuri. Kwa hiyo wanastahili kusema kweli, sio nyepesi, na nyote mnafahamu siasa za mpira wa Tanzania. Linapotokea badiliko kidogo tu, mambo mengi huwa yanaibuka, na hasa mechi kama hii ambayo inabeba maslahi mapana ya watu wengi. Badiliko kama hili linapokelewa na mpinzani alafu inakuwa kama hakuna kilichotokea, ni jambo la kuwapongeza, na sio kutaka kutengeneza propaganda ya kwamba Azam FC ni Beka na Bakari, Azam na Simba ni Beka na Bakari. Hapa kilichoangaliwa ni maslahi, na Azam wameangalia maslahi mapana ya mpira wa miguu. Baada ya kusema hayo, Simba Sports Club tunaendelea na maandalizi yetu kama kawaida. Kikosi kinaendelea na program ya mazoezi, na leo jioni saa 11 Tutafanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuzoea hali halisi ya uwanja kuelekea katika mchezo wetu, na mazoezi yataruhusiwa waandishi kuja kufanya coverage kwa dakika 15 za mwanzo. Afisa bodi ya ligi atawapa mtiririko mzima, lakini dakika 15 za mwanzo waandishi mtaruhusiwa kuja kufanya coverage, na baada hapo mtatuacha tuendelee na program yetu ya maandalizi. Mechi ya Simba na Azam ni mechi kubwa, ni mechi ngumu, na sisi kwetu ni mechi ambayo tunaitazama kama moja ya mechi ambazo zinakwenda ama kutusogeza karibu zaidi na malengo ambayo tumejiwekea msimu huu, malengo ya kuchukua ubingwa. Haitakuwa rahisi kwa sababu na wenyewe ni timu bora, na wenyewe wana malengo yao ambayo wanapigania, sio ubingwa, wana malengo yao ambayo wanapigania. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwa namna hiyo, lakini yote kwa yote sisi tumejidhatiti kupata ushindi, na kwa ubora tuliokuwa nao na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutapata ushindi huo. Tunafahamu ubora wao, tunaheshimu, wana benchi la ufundi bora. Mechi ya kwanza tulimtungua pale Zanzibar, bado mwalimu alikuwa mgeni mgeni. Sasa ameshakaa takriban miezi 6, ameshazoea vitu vingi, lakini wachezaji vile vile na Azam ubora vile vile nao umeongezeka. Hivyo mechi ya sisi na wao itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli, lakini ni mechi ambayo sisi tuna uhakika wa kufanya vizuri. La mwisho, nisiwachoshe ndugu zangu waandishi wa habari. Mechi hii tumetumia nguvu kubwa sana Simba kuomba ipelekwe Benjamin Mkapa, na focus yetu ilikuwa ni kuwapa nafasi mashabiki wengi zaidi kuja uwanjani. Sasa itakuwa haina maana tumeomba uwanja huo, serikali imetupa, bodi ya ligi ikakubali kuhamisha mchezo, alafu tunakwenda uwanjani watu wako wachache. Kwanza tunakuwa tumejivua nguo wenyewe Simba Sports, lakini pili, siku nyingine tutakapoomba kutumia uwanja mkubwa kwa kigezo cha kuwa tuna mashabiki wengi, reference ya kufeli itakuwa ni mechi hii, ya kwamba mechi ile mliomba kama hivi wakaingia watu wachache. Sasa na mechi hii endeni mkacheze katika uwanja unaoingiza watu wachache. Kwa ndugu zangu wana Simba, tuna wajibu mkubwa wa kuja kwa wingi uwanjani siku ya kesho kuja kushangilia mchezo huu. Na muda tumeweka saa 1 kwa sababu watu wao wameshatoka kazini. Umeshamaliza shughuli zako za kikazi, unakuja Benjamin Mkapa, tunachukua alama zetu tatu, tunaanza kufukuzia ubingwa. Tukishampasua Azam, tunaanza yena yena. Babu Zaka, karibu.
Naam, ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba. Amezungumza mambo mengi hapa, bila shaka umemsikia, na hii imekuwa kwake ni fursa, lakini amekuwa mwingi wa habari na kujinasibu. Na muda huu sasa nimkaribishe Thabit Zakaria, yeye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC. Zaka, kaa hapa.